Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustami'una walmushahiduna alkiram. Wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda TV Tanzania, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu na masomo yetu. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia faida za zabibu. Faida za zabibu. Lakini kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Kadhalika usisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Naam, ndugu zangu watazamaji, zabibu katika lugha ya Kiarabu ina majina mawili. Jina la kwanza inaitwa al-inabu, al-inabu, na jina la pili inaitwa azabibu, kama tulivyozoea kuita zabibu. Na tofauti ya al-inabu wa zabibu ni kwamba al-inabu ni ile zabibu iliyoiva, yani ni ile zabibu ambayo imeiva, bi maana ya kwamba bado ni mbichi, yani haijakauka na inakuwa ni laini, ndiyo inaitwa al-inab. Lakini azabibu maana yake ni ile zabibu iliyokauka, kwa maana ni ile zabibu kavu. Kwa hivyo hizi ni ile ile zabibu moja, lakini ina tofauti ya zabibu iliyoiva kwa maana ya mbichi na zabibu kavu. Taib, na zabibu imetajwa ndani ya Qur'ani, yani ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu. Mwanadamu amepewa neema nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Amepewa neema nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini miongoni mwa neema alizopewa ni pamoja na zabibu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja zabibu katika suratu Abasa katika aya ya 28 pale Allah aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa inaban wa qadban. Yani miongoni mwa neema ambazo Allah amempa mwanadamu duniani ni pamoja na zabibu na mimea, wa qadban kwa maana na mimea. Na kama tulivyosema kuna neema nyingi, mitende, mizaituni, asali, maji, neema ni nyingi mwanadamu amepewa, lakini zabibu imetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina la inaban. Taib, sasa wanawazuoni wanasema ajwaduhu, zabibu iliyo bora zaidi, ajwaduhu, zabibu iliyo bora zaidi, makana halwan, ni ile zabibu ambayo ni tamu. Halwan maana yake ni tamu, shahaman, na yenye nyama. Manake ni ile zabibu ambayo laini, imeiva, ina nyama. Na wanasema wanawazuoni wa huwa harun, na hii zabibu ambayo ni iliyoiva, kwa maana ya zabibu ambayo haijakauka, ambayo ndio inajulikanwa kwa jina la al-inabu, ambayo imetajwa katika suratu Abasa. Mwenyezi Mungu ameitaja kama tulivyosema. Sasa wanawazuoni wanasema wa huwa harun ratbun, hii zabibu inayojulikanwa kwa jina la al-inabu asili yake ama tabia yake ni joto na ratbun, unyevunyevu. Ratbun, unyevunyevu. Dasamun. Lakini pia zabibu hii ambayo inajulikanwa kwa jina la al-inabu ina mafuta, inakuwa na tabia ya mafuta, yani asili yake inakuwa ni yenye mafuta. Sasa wanasema wanawazuoni, miongoni mwa faida zake hii zabibu ambayo imetajwa katika Qur'ani kwa jina la inaban, kwa maana ya zabibu iliyoiva, miongoni mwa faida zake wanasema Yazidu fil bahi, yazidu fil bahi maana yake ni kwamba faida yake ya kwanza inaongeza nguvu za kiume. Alinabu inaongeza nguvu za kiume, yazidu fil bahi. Lakini wanasema wayuqawi al-a'dhaa, lakini pia inaimarisha viungo. Wayuqawi al-a'dhaa, na inaimarisha viungo, yani al-inabu kwa maana ya zabibu iliyoiva, zabibu ambayo ni ile bado haijakauka. Miongoni mwa faida zake ni kuimarisha viungo. Wayambutu lahma, lakini vile vile inakuza nyama za mwili. Lakini faida yake nyingine wanasema wayuladu ghidhaan jayyida, na inazalisha virutubisho safi katika mwili wa mwanadamu. Kwa maana ya ukila zabibu iliyoiva basi utapata virutubisho safi katika mwili wako. Mwili wako utakuwa na rutuba, mwili wako utakuwa katika hali nzuri kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni zabibu inayojulikanwa kwa jina la al-inabu, kwa maana ya zabibu iliyoiva. Sasa kuna hii azabibu ambayo ni kavu. Ukisikia zabibu, sisi tumezoea Kiswahili tunaita zabibu, lakini zabibu ni ile zabibu ambayo imekauka. Wanasema lahamuhu harun ratbun, nyama lahmuhu, nyama yake hii zabibu ambayo ni kavu, nyama yake huwa na asili ya joto, harun joto, ratbun na unyevunyevu. Lakini mulayinu, hii faida yake ni kwamba inalainisha chakula tumboni. Hii huwa inalainisha chakula tumboni, mulayinu. Yashuddu la aswaba, lakini pia inakaza mishipa. Miongoni mwa faida ya zabibu kavu ni kukaza mishipa. Yashuddu al-aswaba wayadhhabu naswaba, wayadhhabu naswaba, kwa maana pia inaondosha uchovu, inaondosha uchovu. Kama unahisi mwili wako umechokachoka, basi kula zabibu kavu, mwili utakaa katika hali nzuri. Lakini wanasema wayutayibu nakaha, lakini huboresha harufu ya kinywa. Wayutayibu annakaha, huboresha harufu ya kinywa. Maanake kama kinywa chako kinatoa harufu mbaya, basi kula zabibu iliyokauka, kula zabibu kavu. Wanasema wayutayibu nakaha tabaan, lakini pia wanasema wayuqawi almaida, lakini pia inaimarisha tumbo. Wayuqawi almaida, na inaimarisha tumbo. Lakini faida nyingine wanasema wanawahu, na kokwa zake, baridun yabisun qabidun, kokwa zake asili yake ni baridi, ukavu na qabidhun, inazuia mchafuko wa tumbo. Kama unaharisha, kama tumbo lako lina mashaka mbalimbali, basi kula zabibu kavu, ile zabibu ambayo imesha kauka kauka, tumbo lako litakaa katika hali nzuri ukila zile kokwa zake. Lakini pia itaondoa unyevunyevu usiotakiwa katika mwili wako, lakini pia itaboresha harufu ya kinywa chako na kuondoa uchovu na kukaza mishipa ya mwili wako. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya faida za zabibu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Kwa hayo machache niliyoyasema, mwisho kwa kumalizia, kwa mahitaji ya dua, kwa mahitaji ya tiba, kwa mahitaji ya visomo, tuwasiliane. Nambari zangu za simu ni 0652286323, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na +255, alafu utaendelea na hizo namba ambazo ni 06, utaanza +255 652 28 63 23. Kwa sasa hivi nipo Kenya, unaweza ukanipata kwa nambari ya 0 kwa wale ambao mnaishi Kenya utalipata kwa 0797 624707. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.